Mheshimiwa Shatu.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza maswali ya nyongeza. Naomba niulize swali moja tu la nyongeza, nalo ni hili lifuatalo. Kwa kuwa utekelezaji wa maamuzi wa maelekezo na kazi nzuri iliyofanywa na mawaziri hawa 8 bado haijafanyika, na kwa kuwa bado maelekezo yaliyotolewa wakati timu hiyo inaundwa kwamba wananchi waachwe maeneo yao wakiendelea na shughuli za maendeleo bado halijavunjwa. Sasa je, Mheshimiwa Spika, ni kwa nini wananchi wa vijiji 11 wanavyozunguka pori la akiba Mkungunero bado mifugo yao inakamatwa na wananchi bado wanapigwa na maaskari hawa wakiwa kwenye maeneo yao hayo? Mheshimiwa Spika, asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Lukuvi, nimekuona, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Shantu, na kwa niaba ya Waziri wa Mali Asili na Utalii, pamoja na majibu mazuri sana ya kaimu naibu waziri wa Mali Asili, nitaka nimpe maelezo Mheshimiwa mbunge kwamba tumepata maelekezo maalum ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwamba sasa tuunde timu kwenda kufanya uhakiki wa maeneo hayo kama Mkungunero ambalo anahangaika nalo, na mimi nalijua sana, na ilikuwa lazima Mheshimiwa Rais mwenyewe atoe idhini na maelekezo hayo, na ametoa maelekezo ya huruma kabisa kwamba pamoja na yale maelekezo ya awali, lakini nendeni mkafanye uhakiki kabisa ili tuone namna ya kumaliza jambo hili. Kwa hiyo nataka kumhakikishia timu ya wataalamu itakuja Mkungunero mwezi wa 10 na maeneo mengine yenye migogoro kama hii, kwa sasa inajulikana. Tumeagizwa tufanye kazi hiyo ya uhakiki ili kukomesha kabisa migogoro hii kwa kadiri itakavyowezekana. Uamuzi umetolewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tutakuja kushirikiana pamoja na wewe na viongozi wengine na viongozi wa mkoa katika kuhakikisha mambo haya yanakwisha. Tunajua yako mengi, huyu ameuliza katika mengi mengine, na wewe Mheshimiwa Spika hata leo uliunda kamati fulani niende kule, nimewaambia kidogo, lakini nataka kuhakikishia kwamba haya maneno Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo maalum.
Mheshimiwa Ole Lekaita Kisau, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na kwa maelezo haya mazuri. Lakini sasa Mheshimiwa Spika, wakati wananchi wanaendelea kusubiri hii kauli njema sana ya Mheshimiwa Rais, nini kauli ya serikali kwa maafisa hawa wa wanyamapori ambao wanaendelea kunyanyasa wananchi na kukamata mifugo yao kwa kipindi hiki?
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, tafadhali majibu.
Narudia tena Mheshimiwa Spika kwamba Mheshimiwa Rais amesema kazi iendelee. Anatambua uamuzi uliotolewa na awamu ya 5, na yeye amesisitiza kwamba wananchi wote waliopo kwenye maeneo yao wasiondolewe katika vile vijiji 920. Uamuzi huo uko vile vile, lakini ametupa kazi ya ziada kwenda kufanya uhakiki wa hali halisi iliyopo. Kwa hiyo ningeomba na wananchi nao wasitumie vibaya uamuzi huu wa serikali wakafikiri kwamba basi wasiondolewe, maana yake ni kujipanua wanavyotaka. Tafadhali wakae kama walivyokuwa ili kazi hii ya uhakiki ije iwatendee haki. Kwa sababu hii pande mbili, kuna upande huu wa wananchi, lakini upande wa serikali. Kuna wananchi wengine tulivyotoka na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 kule Mtwara Katavi, baada ya kutoa tamko lile pale, watu waliingia kwenye msitu wa mbuga ya Katavi. Kwa hiyo na wananchi nao wasubiri, nia njema ya Rais wa awamu ya 6 ni kutenda haki. Tufanye uhakiki kama alivyoagiza, alafu uamuzi utatolewa. Kwa hiyo jambo hilo litatekelezwa, lakini wakati huo huo kazi iendelee, maana yake uamuzi ule ule uliotolewa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 amerudia maagizo yale yale kwamba nataka wananchi wote waliopo kwenye vile vijiji 920 wasiondolewe. Kwa hiyo nadhani hakuna mtu wa serikali anayewaondoa watu katika maeneo yale.
Kwa muda mrefu wabunge walikuwa wakisubiri taarifa ile ya mawaziri 8. Tunajua ni taarifa ya serikali, sijui kama imefikia kiwango cha wabunge kuweza kujua angalau kilichomo au bado ni. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Leo asubuhi uliunda kamati mbili twende tukawasilishe ile taarifa, lakini nimewaomba rasmi kwamba jambo hilo ndilo ambalo Mheshimiwa Rais ametupa maelekezo mwezi huu uliopita. Kwa hiyo nikawaomba radhi kwamba kwa sasa sina jipya, hatuna jipya, watusubiri kidogo kazi hii ya kwenda kuifanya upya, ya kwenda kufanya uhakiki wa kina wa leo, kwa sababu maamuzi haya yametolewa miaka mitatu, lakini hali ya leo ni tofauti, na yeye ni rais wa awamu ya sita, ametutuma mwezi uliopita. Kwa hiyo nimewaomba radhi kwamba kwa leo hatutatoa hiyo taarifa, lakini itakapokamilika huu uhakiki wa uwandani ambao kwa vyovyote vile tukipita mikoani tutawakuta na waheshimiwa wabunge huko, baada ya kukamilika hiyo kazi na Mheshimiwa Rais akitolea maamuzi, tutakuja kuileta taarifa hiyo.
Asante sana. Jamani, nilidhani inatosha. Basi kwa sababu ya muda tu maswali hayo mawili hayo ya mwisho. Nimekuona Mheshimiwa Mwalimu na Mheshimiwa Msukuma utamalizia.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa miaka mitatu minne iliyopita mawaziri 8 hawa walipewa kazi ya kupita huko mawilayani na vijijini kwa ajili ya kuhakiki mipaka na matatizo mengine kama hayo, lakini baadhi ya wilaya kama wilaya ya Songwe ilikuwa bado wakati huo ni wilaya mpya, hatukufikiwa na timu ile na wale wataalamu. Na sasa hivi ukimwambia Mheshimiwa Waziri anasema kwamba tena wameambiwa waende wakahakiki, lakini najua tunaweza tukasaulika tena, na anasema watapita huko na wataona na wabunge, lakini wabunge wanaweza wasiwepo wakati huo. Kwa nini siku 4 ambazo zimebaki hapa tusipewe kazi wabunge tuorodheshe vile vijiji ambavyo vina matatizo ya mipaka na mambo mengine, ili angalau tumpe waziri atakapokuwa anakwenda huko awe tayari na feedback ya wabunge? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Lukuvi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mlugo. Utakumbuka Mheshimiwa Spika, tulipoanza bunge hili nilileta maombi kwa katibu wa bunge kuuliza swali hili kwa mheshimiwa mbunge yeyote ambaye ana kero yake atuandikie. Walioandika wameandika. Nakupa ruksa Mheshimiwa Mlugo, kama unayo nikabidhi tu. Sisi tunapenda kuwa na hilo directory ya migogoro hii ili tusaidie. Lakini hata utaratibu tutakaokwenda, tukienda mikoani tutakutana na viongozi wote kwa ujumla ili watuambie haya, kwa sababu sio kweli kwamba kamati ya watu 8 ilipita kila mahali. Hapana. Tulienda maeneo machache, lakini tulitake stock taarifa mbalimbali ya kamati mbalimbali, ikiwepo kamati ya bunge mbalimbali zilizoundwa humu, zilikuwa na taarifa nyingi sana. Ndio tumetumia zile taarifa kuchambua juu ya migogoro mbalimbali iliyopo. Sio kwamba sisi ndio tumegundua migogoro, ilikuwepo katika nyaraka na tume mbalimbali za serikali. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wote ambao wanafikiri wanazo taarifa za ziada ambazo wanafikiri tungependa kuzijua, ruksa, tuko hapa, tupatieni tu, sisi tutaweka kwenye rekodi yetu. Sio lazima iwe sisi, kuna taarifa nyingine kama hizo za mipaka ya vijiji na vijiji, sio lazima sisi. Mamlaka ziko kule, tutawaelekeza watafanya tu. Kwa hiyo ni fursa kwa waheshimiwa wabunge wakati wowote kutupa hiyo kazi.
Habari za vijiji na vijiji hizo tukazitatue kule tu. Hapa tulete ile migogoro ile yenyewe kabisa. Mheshimiwa Msukuma, nilikutaja wewe, swali la mwisho kabisa kwa siku ya leo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi niulize swali la mwisho. Mheshimiwa Spika, miaka mitatu iliyopita ni kweli iliundwa timu ya mawaziri 8 na walizunguka kwenye wilaya, baadhi ya wilaya na wilaya nyingi. Lakini Mheshimiwa Spika, ombi langu mimi kwa Mheshimiwa Waziri, ziara ile ya mawaziri imekuwa kama ni ya kifichoficho. Yaani tunawasikia tu walipita walipita, yani sehemu hata ambazo hazina umuhimu. Sasa Mheshimiwa Spika, na sisi ndo tunaolalamikiwa kila siku tunakuja kuuliza haya maswali. Kwa nini serikali au waziri aweke mpango mzuri, timu inapoenda kwa mfano wilaya ya Geita, tujulishwe wabunge na sisi tushiriki kwenye kuonyesha ile mipaka ili kuondoa ile sintofahamu. Ni hayo tu Mheshimiwa Spika.
Japo Mheshimiwa Waziri alijibu, lakini ajibu tena swali hilo kwa kuweka msisitizo ili tuelewane.
Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msukuma kama ifuatavyo. Timu yetu ilikuwa na hadidu za rejea, haikuwa kutembea tu na kuchunguza kila kitu. Tulikuwa tumepewa hadidu za rejea na mambo fulani ya kushughulikia. Ilikuwa ni migogoro maalumu yenye mwingiliano kati ya hifadhi na wananchi na vijiji. Kulikuwa na hiyo maalum. Lakini katika kufanya kazi hii nimesema hatukupita kila mahali kwa sababu tulikuwa tayari tuna taarifa. Moja ya taarifa kubwa tuliyokuwa nayo ilikuwa migogoro ya wafugaji na wakulima ambayo ilikuwa ni tume ya bunge iliundwa hapa na bunge lako tukufu, naye tuliitumia na tume nyingi nyingi na taarifa mbalimbali, lakini tukawa tunataka kujiridhisha juu ya yale yaliyoandikwa. Kwa hiyo tulienda sehemu chache sana. Tunajua nchi hii kuna migogoro ya mipaka kati ya vijiji na vijiji ambayo si rahisi, si ngumu sana kusuluhisha. Tumeagiza sana viongozi wa mikoa na wilaya, kwa sababu mwenye mamlaka ya kuunda maeneo ya utawala ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna kijiji kilichoanzishwa wala wilaya wala mkoa ambayo mipaka yake haikuandikwa kwenye GN. Ni swala la kwenda kusoma GN kwenye uwanda na kuamua mpaka uko wapi, kwa sababu hawatakiwi kuunda mipaka ya utawala. Mipaka ya utawala imeshaandikwa. Kwa hiyo iko migogoro mingi inaendelea vijiji na vijiji, kata kwa kata, sijui tarafa kwa tarafa, ni uzembe tu. Tukishirikiana migogoro hii itaisha kwa sababu ina maandishi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Msukuma, nataka kukuomba kama kuna mgogoro wa mpaka wa wilaya usisubiri ile tume, tuambie. Hizo ndio kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo tutenganishe, Mheshimiwa Spika, kati ya ile kazi ya tume na shughuli zetu za migogoro kila siku. Shughuli kama kuna migogoro mingine mlionayo waheshimiwa wabunge, tupeni, hizo ndio kazi zetu. Mimi wizara yangu inatatua migogoro kila siku. Kama kuna mtu una mgogoro usisubiri kamati ya mawaziri. Msife na hiyo migogoro, tupeni tuifanyie kazi hata sasa hivi. Tutatuma wataalamu, tunavyo vifaa vya kitosha, na wizara yangu hivi sasa imeanzisha ofisi za ardhi kila mkoa, kuna masavea, kuna kila mtu. Tutakuja kuainisha mipaka, na katika kuainisha mipaka, Mheshimiwa Msukuma, ndio tunavyofanya. Tunachukua viongozi wa pande mbili zote wanaobishania mipaka, tunaamua kwa pamoja, hatuendi sisi peke yetu. Na ndio maana hata hii ya uhakika wa maliasili iko mipaka iliyowekwa kwenye hifadhi na maliasili, lakini tunataka tuunde timu maalumu ambayo wananchi na majirani pale na viongozi watahusika katika kuhakiki mipaka ya hifadhi ili waridhike kwamba mipaka hiyo inafanana kabisa na ile mipaka iliyoandikwa kwenye GN za serikali. Kwa hiyo kazi hiyo tupeni tuifanye, msisubiri kamati ya watu wanane, ni kazi yetu ya kila siku.
Asante sana kwa majibu mazuri sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, yanayotia moyo kwa kweli. Tunawatakia kila la heri kwa kazi hiyo. Kwa migogoro kama hii ya Mkungunero, sijui kule Tarangire, kwa kweli ni upande tu wa serikali. Mkungunero ni likubwa, hivi vijiji vijiji kwenye periphery pale ni kukata tu, chukueni hiyo. Akina Tarangire National Park peke yake ni nusu ya mkoa mzima wa Dodoma. Kwa kimpaka cha kijiji hapo ni upande wa serikali kuwa tu kata, rudisha. Labda vihifadhi vidogo kama Manyara National Park kwa sababu ni kadogo sana, unaweza kaelewa, lakini mahifadhi mengi haya ma game reserve na makubwa makubwa mno kiasi kwamba ni serikali tu na maeneo haya yasingepatikana kama sio wanakijiji hawa kuyatoa. Ila sasa waweka mipaka ndio wakaweka vibaya. Kwa hiyo yanarekebishika. Tunawatakia kila la heri Mheshimiwa Waziri.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.